Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipekee napenda kumtukuza kwanza Mungu kwa kazi aliyoifanya. Ninamshukuru Mungu sana, maana nilivyokuja hapa nimebaki nimeshangaa. Kwa kweli ninamtukuza Mungu. Anazidi tu kutupigania kwa kweli. Ninapenda kutoa ushuhuda wangu wa kumshukuru Mungu. Jamani, katika wanawake ambao walikuwa wanateseka katika ndoa, mmoja wapo pia nimo katika hilo kundi. Mimi niliteseka. Kumbuka mwanaume anakunywa pombe alafu wewe haunywi. Nyumba inabadilika, Tanzania ni kilabu ndio unapika mle. Kwa kweli niliteseka. Matusi yalikuwa ni yangu, uchafu wote ni wangu. Ninajitahidi kwenda kanisani lakini hamna kitu kinachobadilisha ule mwanaume. Lakini Mungu alichokitenda kwangu, sasa hivi anaenda kumaliza mwezi hanywi hata pombe. Yaani ninamshukuru Mungu. Yaani anaenda kumaliza mwezi hanywi pombe. Alikuwa ni mtu ambaye akienda kazini ni fundi kupaua mzuri. Kazi haifanyiki pasipo yeye. Hata awe ameenda sijui wapi, atasubiriwa tu aje afanye hiyo kazi. Lakini alikuwa sio mtu wa kusema eti unapewa hata hii hela uiweke. Hamna. Yaani ninamtukuza Mungu, yani sasa hivi yani alivyobadilishwa. Yaani mimi mpaka mwenyewe nabaki na mshangaa. Hamna pombe. Akienda huko kazini kufanya kazi huko utamsikia amevuta sijui bangi, sijui ni sigara. Akitoka kazini atapitia baa anywe pombe. Akifika nyumbani ukiuliza, yani ukimuuliza tu hata jibu zuri tu, yeye kwake anaona ni mbaya tu, kila wakati ni mbaya tu. Lakini ukimwangalia mtu mwenyewe jinsi alivyo na mambo ambayo anayafanya huwezi kuamini. Lakini ninamtukuza Mungu kwangu aliyoyafanya. Mume wangu amebadilika, sio yule. Ninamtukuza sana Mungu.
Mungu akubariki mama. Mungu akubariki sana. Wakati unatoa ushuhuda naliona natazama maisha yenu yanabadilishwa. Sawa eh? Yes, na kila uadui uliokuwa umewekwa katika ulimwengu wa roho umeondolewa. Ulipata vizuri? Naona nguzo mbele zilizowekewa mipaka, naona mliwekewa mpaka wa maisha. Namuona Bwana Yesu anaondoa. Ulipata vizuri? Anaondoa. Yes, anaondoa. Bwana Yesu, pokea heshima. Asante kwa ajili ya neema. Asante kwa ajili ya mama huyu. Naona upanga mkubwa wa Yesu umekuja mbele yako. Bila shaka yote Mungu ananiambia ni majibu yake. Yes, majibu yako hayo hapo mama. Kila kifungo cha kwako kimefunguliwa. Yes, Bwana Yesu, pokea heshima mfalme. Wewe ni Mungu mashuhuri, Mungu mtakatifu. Unaweza, unaweza kabisa. Pokea heshima mfalme. Asante. Naona malaika wawili wamekuja kwako. Yes, hao hapo. Yes, watakwenda na wewe. Kuna kazi maalum wanaenda kufanya, ya kufanya usafi kwenye nyumba yenu yote. Na watakwenda kwenye kusafisha kwenye damu na nyama na katika ulimwengu wa roho pia. Asante Bwana Yesu, pokea heshima mfalme. Mungu ananiambia alikufa msalabani kwa ajili yako na akafufuka kwa ajili ya wewe upate uzima na uwe na amani kwenye ndoa. Yayo yamewezekana. Usilie tena kwake kwa sababu majibu yako amekupa. Barikiwe. Wekeni tu pale atulie. Twende kwa mwingine.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kipekee ninamshukuru Mungu sana. Kama siku mbili tatu hivi huyu mwanangu mdogo ilikuwa ikifika usiku ghafla tu, mchana ameshinda salama, usiku ni homa inampanda ghafla. Mara ya kwanza nikavumilia, mara ya pili nikaamua kuomba. Nikaomba, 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 nikaomba. Nikimshika homa bado iko vile vile. Nikaomba, nikaomba, baada ya kama dakika mbili hivi nikapitiwa na njozi. Ile njozi nikamwona mama mmoja, simjui sura, amenijia tu. Wakawa kama vile tunashindana, yani tunashindana katika maombi. Mimi nikiomba ananikemea. Nikiomba ananikemea. Nikaomba, nikaomba, nikaomba. Huyu mtoto nimembeba hivi. Kuangalia pembeni hivi nimembeba mwanangu, lakini naona picha nyingine imembeba mtoto. Ule mtoto kule akawa analia, lakini mimi nimembeba mwanangu. Nikawa naomba, naomba, ghafla huyu mtoto akawa anavutwa, anavutwa na ile picha kule naiona ya mtoto mwingine. Akavutwa, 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 mimi nikamvuta, nikawashinda kuweza kumchukua. Lakini baada ya muda yule mama akaniambia kwamba We dada wewe, naomba uniuzie uhai wako uliobaki. Nikamkemea, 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 yule mama akawa amenipotelea. Afu huyu mtoto kumshika hana uma tena. Kwa hiyo mimi naamini nimewashinda. Asante.
Mungu akubariki dada. Niliwaambia hivi, Yesu anataka wewe uwe mashuhuri kwake. Umepata vizuri? Silaha zote zipo. Zote zipo. Umepata vizuri? Wakati unaomba unaona ule uchawi na mbinu zote na kila kitu hivi kimetoeshwa. Umepata vizuri? Ushuhuda wako mwingine ulitakiwa umwambie Bwana asante kwa sababu umenipa maono. Macho yamefunguka. Umepata vizuri? Utaona vitu vya ajabu. Hautahitaji maombi mengi. Utahitaji maombi mengi kukaa na Bwana. Kuwashughulikia wachawi ni dakika moja tu. Pa pa, mbinu imekuja, piga kule, ngusha. Kwa hiyo Bwana asema hivyo, hiyo neema amekupa. Kwa hiyo usiogope. Barikiwe. Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya yule mama ambaye nilikujaga siku moja hapa mbele yenu nikamwambia anaitwa Malavu, mtoto wake anaumwa 1 2 3 kama mnakumbuka. Mtoto alikuwa yupo hospitali, sijui alisema atakiwa afanyie operation kuhusu kinywa, sijui ilikuwa pua. Juzi nimeongea naye amesema mtoto wake ni mzima sana, Mungu amemvusha katika hilo, japo nilisahau kutoa ushuhuda, ila alinipa taarifa akaniambia mtoto wake ni mzima sana. Tukawa tunamshukuru, nikawa namshukuru Mungu maana hayo maombi nilikuwa nimeyaleta hapa. Na Mungu amefanya kitu, mtoto wake sasa hivi ni mzima na yeye ana amani. Mungu amemvusha kwenye hilo. Kingine namshukuru Mungu kwa sababu juzi nilikuwa mzito sana kuja kanisani. Nilikuwa mzito kiasi ambacho nilikuja hapa, sijui namkumbuka mtumishi nani alikuwa ameniuliza, ameniambia huu ndio muda wa kuanza kuimba. Sijui alikuwa ni Meshaki. Nikamwambia mimi sijui hata kama nitakuja. Yaani nimejikuta tu nimetamka hivyo, sijui kama nitakuja. Nikaenda nyumbani. Kwanza nikapika, nikawa na wazo la kulala kabisa, yaani nikasema siendi. Mtumishi akapita, dakika hizo hizo nikiwa nakula, mtumishi akapita. Hajanitabiria kitu chochote, ila alisema tu fundi mwai kuimba. Yaani aliposema hivyo nimepata nguvu ya ajabu. Sijui hata nimeitoa wapi. Mguu ulikuwa unaniuma, nilikuwa sijisikii vizuri. Sitaki, sitaki, kama vile nataka sitaki. Nikapata ujasiri wa ajabu sana. Kwanza nikaanza kujiuliza hivi nilikuwa siendi kwa sababu zipi? Nikanyanyuka hapo hapo na chakula nikaacha, nikajikuta nimewahi kuimba, na hiyo siku ilikuwa ni ya tofauti kweli kwenye kuimba. Ndio hiyo siku ambayo tulikuja kuambiwa turudie, sijui ndio ile juzi tuliambiwa turudie tena kuimba. Nilimshukuru sana Mungu kwa hilo, kwa sababu kwa akili zangu kama mimi ilikuwa so rahisi. Siku hiyo nisingeweza hata kuja kanisani, lakini mtumishi alipopita tu hakunitabiria wala hakujua hata kama sina mpango wa kutokuja huko. Lakini alivyoniambia tu fundi mwai kuimba, nilipofika hapa nimeimba, nimeona tofauti sana. Namshukuru sana Mungu kwa hilo. Naomba niondolee hiyo roho ili nifanye kazi yake kwa moyo wote.
Sawa, Mungu akubariki dada yangu. Iko hivi, kama unajua au kama umefahamu Yesu, nilikwambia siku moja kwamba Yesu anafanya operation ya uimbaji. Kama unajua utajikuta kwamba uimbaji wako sasa tofauti. Bila shaka ni Roho wa Mungu. Sasa nisikilize vizuri. Naona natazama maiki inakuja kwako. Na hiyo maiki ni uimbaji wa kutabiri. Utaimba kwa namna ya kutabiri. Unapata vizuri? Yes. Hiyo inakuja. Yesu ameiachia hiyo. Hiyo hapo. Yes, kuimba kwa kutabiri. Yes. Kuimba kwa kutabiri. Mshikeni hapo. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya rehema. Asante kwa ajili ya ufunuo wako. Pokea heshima mfalme mashuhuri Yesu. Kila uadui umetoeshwa, kila ubaya umeondolewa. Asante Bwana wa rehema Yesu. Asante kwa ajili ya operation yako ya kiroho. Pokea heshima mfalme kwa jina lako takatifu. Amina. Tumpe utukufu Bwana Yesu. Anaambia tumpigie makofi. Asante Bwana Yesu, wewe unastahili. Mungu mashuhuri, pokea heshima. Asante Bwana kwa jina la Yesu. Amina. Na nakueleza leo, lisikie neno la Bwana. Tunaenda kuwa na mkutano mashuhuri sana pale stadium. Wewe mdada unisikilize, utakuwa miongoni mwa watu mtakaoimba pale stadium katika.
Kiwango kisicho cha kawaida. Namuona Bwana Yesu anadhibitisha jambo hilo. Bila shaka yote. Bila shaka yote. Imekwisha kuwa. Roho zote za kimila za kidesturi kutoka kwenye kizazi chako zimekufa sasa hivi. Na kipawa chako kinaenda kuinuliwa. Yes. Mtaona watu hapa, utaona watoto wadogo Yesu akiwabadilisha sauti zao. Watakwenda wengine wataimba kama malaika. Hapa tawaona. Tawaona. Tawaona tu. Tawaona tu. Watoto hawa wadogo tawaona kitokea. Kwa Bwana Yesu, pokea heshima. Wewe unaweza. Tuseme nini kwako? Wewe ni mashuhuri. Bwana Yesu, ondoa kila giza, kila nguvu za giza, kila namna yote ya kuzuia mambo haya tumeyaondoa kwa jina lako takatifu. Amina. Tukuze Bwana. Ndio anayestahili. Haya, tumpe mwingine ndio.
Barikiwe kanisa. Ninamshukuru Mungu amenipa uzima, naendelea vizuri. Ushuhuda wangu siku ya Jumamosi tulivyotoka redioni tukaachana pale na mtumishi, nikafika nyumbani nikataka nifungue geti, roho ikaniambia omba kwanza hapo getini. Nikaomba, kafungua mlango nikaingia ndani, mlango wa ndani ikaniambia tena omba. Waga sio kawaida, nikifika tu naingia naenda kuombea huko chumbani huko. Sasa nikaingia ndani nikala. Kabla ya kula nikaomba. Nikala, nikaomba, nikataka sasa nipumzike. Nikajiegemesha tu kitandani hapo. Ghafla ono likaja. Nikaona kama kuna mtu anaruka kwenye ukuta. Amesimama kwenye ukuta wa fensi. Sasa wakati anaruka anatua chini, kishindo ikasikika wapi? Juu ya bati. Hilo ono likaondoka. Sasa huyu si akakimbia, sijui ni nini hiyo, ikakimbia juu ya dari. Nikasema ni panya ni. Sasa panya gani? Akapigiza masikio hivi. Nikasema ni panya gani huyu, mbona ana masikio makubwa hivi? Unaona? Nikanyanyuka nikaanza kuomba hapo. Nilipata wepesi wa kuomba. Kwa hiyo namshukuru Mungu amenipa wepesi kwenye kuomba, na maono pia amenipa, na ndoto na tafsiri yake. Namshukuru Mungu.
Mungu akubariki ndugu. Huyo ndio Bwana Yesu. Wakati unasema Mungu anabeba unabii mwitimi, aliambiwa ataisikia sauti ya Mungu. Leo anasema Roho akaniambia. Huyo Roho ni Yesu, na huyo Roho ndio Roho Mtakatifu. Huyo hapo. Niliwaambia hivi, ukienda sawa sawa na Bwana utamsikia Mungu akisema na wewe, na atafunua vitu vya ajabu. Sasa mchawi anakuja anapewa maono. Unapata vizuri? Sasa mchawi ukishamjua ni huyo, sasa anashindaje vita? Hawezi kushinda vita. Na yule, sikiliza, yuko mama mmoja lile eneo vile. Ni mama mtu mzima hivi. Sawa, ndio alikuja usiku. Sawa, naonyeshwa hapa. Sawa eh? Sasa natuma kitu kimoja mashuhuri sana kwake. Umenipata vizuri? Ataelewa kwamba yuko Yesu. Ule ukanda yuko mama mmoja pale. I know that. Sawa eh? Najua. Na huwa anawatumia watoto wadogo. Anawafundisha vitoto vidogo. Na watu hapa nyinyi hamjui, mtoto wako anaweza kuwa mchawi, kumbe mchawi wa nyumba nyingine anafundisha mtoto wako bila mwenyewe kujua. Wewe usiogope, imekuwa na Yesu naona amekupa upanga. Sawa eh? Hiyo imeisha. Barikiwe sana ndugu yangu. Amina.
Mbarikiwe. Wateule wa Bwana mbarikiwe sana. Mbona naona kama hamna amani? Mambo yanayotendeka hapa ni makubwa sana, inatakiwa mwe mna amani. Amen. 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 Kipekee kusema kweli, namshukuru Mungu sana kwa matendo aliyoyatenda, maana hapa penyewe ninapoangalia, yani ushuhuda wangu mimi ninaotoa leo ni kushukuru kwa matendo haya Mungu aliyotenda, kwa sababu nimekuja jana hapa nilikuta yani hapa ndani palikuwa pamejaa nini? Maji. Pale napo palikuwa pamejaa maji, kulikuwa hamna njia, lakini Leo natembea hata hivi, yani hata sikanyagi tope. Kipekee namshukuru Mungu sana. Alafu pia namshukuru Mungu kwa maneno ambayo ametuambia mtumishi. Tumezoea sehemu zingine tulivyokuwa tunasali maeneo yale, ulikuwa unaambiwa ukakope hela, sawa ukakope ili kazi ifanyike. Lakini hapa sijatoa 100, sijatoa chochote, na bado nafanya nini? Ninakula asubuhi, ninakula mchana na jioni, sitoi hata 100. Jamani, ni upendo gani huu? Ni mtumishi gani kama huyu? Lakini watu hatuelewi. Tuna neema sana. Tuna neema sana na wasii katika Kristo. Ndugu wapendwa, neema tulionayo msikubali kuipoteza. Na mkipoteza mtaikumbuka baadaye. Saa hii ni wakati wa kushikilia. Shikilieni hapa. Shikilieni hapa. Kamatilieni ujumbe, sikilizeni maneno yanayotoka hapo. Mtumishi akisema neno, kalifanyie kazi. Hakika nakwambia litazaa matunda. Hiki pekee napenda kumshukuru Mungu tu kwa wema wake na ukuu wake, na Mungu awabariki sana.
Mungu akubariki mtumishi wa Bwana. Usiondoke kwanza. Mtu mashuhuri huyu wa Yesu. Wakati anaongea nikaona fimbo mkononi mwa Bwana, akaniambia ujumbe huu ni ujumbe wa mamlaka. Kwa hiyo alikuwa anautoa ujumbe wa mamlaka wa Yesu. Sawa eh? Mlipata vizuri? Sasa ni tafsiri ya kiroho. Anakuambia shika ujumbe wa Yesu. Hiyo ndio anwani yake. Mimi hapa ni kopo tu. Nina kipindi maalum duniani cha kuhubiri ujumbe. Nikimaliza nitaondolewa na Yesu. Lakini ujumbe wake ungalipo duniani. Shika, sawa eh? Mtamwona Mungu katika mahesabu yake. Sasa ndugu yangu, kuna kitu Bwana anaondoa kwako, sawa eh? Kutoka kwenye kizazi chenu. Bado operation inaendelea. Sawa eh? Kwa hiyo Bwana anasema hivi, anakuondoa kutoka kwenye kizazi chenu. Nakumbuka nilikwambia una huduma ya kinabii. Sawa eh? Sasa huduma ya kinabii huwa haiji kwamba leo tayari umetamkiwa basi kesho ile tayari huduma inaanza. Kuna hatua za kujifunza kanuni za kinabii. Moja, maono na tafsiri zake. Mbili, ndoto na tafsiri zake. Sasa kuna ndoto za aina tatu. Kuna ndoto inatoka kwa Mungu moja kwa moja. Na ndoto za Mungu ziko za aina mbili. Kuna ndoto ya Mungu inakuja moja kwa moja kwako, lakini ni ya mafumbo. Alafu kuna ndoto inakuja moja kwa moja kwako kutoka kwa Mungu ambayo haina mafumbo. Sasa ndoto ikiwa ina mafumbo huwa inaitwa ndoto. Lakini ndoto inakuja moja kwa moja na majibu moja kwa moja na mizania yake ya kuipima, lazima uipime kwenye neno, kwa sababu Mungu hatoki ndani ya neno. Sasa ndoto inapokuja kwako moja kwa moja kutoka kwa Bwana yenye tafsiri, hiyo huwa tunaita maono. Na ndoto ikija kwa mafumbo kutoka kwa Bwana, lakini baadaye Roho akakupa siri ya tafsiri ile, ndoto ile inahama inakuwa maono. Alafu iko ndoto ya pili, ni ndoto inayotokana na matatizo yako mwenye, mawazo mengi, kukuwaza sana usiku, inakuwa inajireveal ile. Au umetazama vitu fulani fulani vya hovyo, vinaweza kuja kujirudia, vikarudi vile, vinakuja kama ndoto. Hizo tunaziita ni ndoto za mtu mwenyewe. Alafu kuna ndoto za ibilisi pia. Sasa nabii lazima ujue mizania ya kupima, kujua hii ni ya Bwana na itakuja kwenye mizania. Sasa hizo zote ni maarifa ambayo ni lazima utembee na ujue. Huko mbele utakuta Roho anaanza kukufundisha hizo siri na namna kufungua hizo kodi. Umenipata vizuri? Yes, kwa hiyo Mungu aliniambia kwamba mwambie hatulie, sawa, ajifunze, ajue we ni nabii, sawa? Yes, nabii mwonaji. Pia ni mhubiri. Umenipata vizuri? Yes. Kwa hiyo hicho kipawa kiko ndani yako, na bila shaka Yesu atakilea vizuri sana na kitafanya kazi. Na niliwaambia hapa tuna Yesu anaandaa mitume na manabii ambao watakuja kuwa mashuhuri sana kwenye dunia hii. Sawa eh? Watu mashuhuri sana. Kwa hiyo Bwana asema hivi, amekupa hiyo. Sawa eh? Kwa hiyo Mtukuze Bwana, utaona mahesabu makubwa. Sawa eh? Yes, na hicho ulichokifanya Yesu ndio alikiamuru kwako ndani yako. Barikiwa sana. Amen, amen. Ndio, karibu ndugu yangu.
Haleluya. Bwana awabariki. Barikiwe sana. Kipekee na mimi pia namtukuza Bwana kwa neema hii. Amina. Jana hapa ukienda mpaka pale, ukarudi mpaka hapa hujaanguka, neema ujue. Haleluya. Ilibidi kwanza acha kabisa. Alafu leo kumekuwa hivi. Ni neema kubwa sana. Amina. Kipekee napenda kumpa Mungu utukufu. Kuna siku mtumishi alinitamkia hapa, Bwana Mungu anakwenda kufungua njia zako za kiuchumi. Zilifungika kweli. Amina. Yaani ukipata leo kesho unawaza hivi kesho kutamkaje? Lakini sasa hivi nampa Mungu utukufu kwa sababu kweli imekuwa. Napata na napata na akiba pia. Amina. Kwa namshukuru Mungu amefungua kama ambavyo alinitamkia hapa. Amina. Kwa kipekee nampa Mungu utukufu kwa neema hiyo. Amina.
Mungu akubariki ndugu yangu. Umenipata vizuri? Yes, Mungu anasema amekubali ushuhuda. Niliwaambia Lema anaenda vizuri sana na kila hatu. Sasa Mungu ananiambia hapa hicho alichokifanya nimekipokea. Sasa utaona hatua nyingine. Sawa eh? Ya ushuhuda, na kuna vitu Yesu ataleta kwako. Umenipata vizuri? Atainua watu kutoka kila kona, wataleta pesa. Mungu akubariki sana. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kipekee mimi namshukuru Mungu kwa sababu amenipa afya njema na kibali tena, tuko pamoja tunamtukuza Mungu. Mimi ushuhuda wangu kweli nina ushuhuda ambao kuna namna nilipitia hapo nyuma majanga ambayo nilikuwa nilifika mahali nikawaza nikasema, sasa kwa namna hii kweli tutaenda kweli. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu nakumbuka mtumishi siku moja nilikuja mbele akawa ameniambia kwamba sasa hivi imefika aliambia kwamba mke wako hebu ngoja nimuite kwanza hapa hivi katika ulimwengu, yani kwa njia ya ufunuo, ili nipate kukagua kwamba inaendaje, kuna kaaje. Mtumishi akaniambia mke wako kaja hapa, lakini kwamba alichokiwaza moyoni kwamba ni tufanyaje hiyo ndoa ifanyaje, ifike wakati sasa iwe ni mwisho. Sasa kweli ile hali nilikuwa wakati ule mtumishi akisema hivyo, ni kweli ni kitu ambacho kilikuwa ni kweli nakipitia, maana ilikuwa ukifika hata nyumbani amani hamna, umetoka kanisani lakini mtu yani hamna maelewano kabisa. Inafika mahali sasa mpaka nikawa najiuliza, ina maana kama ninavyojitahidi hivi kumtumikia na Mungu, hata watu wakijua huku ndani tunaishi yani shabagaba, maana ile inaitwa ni zigizaga, haieleweki yani. Tunasema sawa vipi hao? Lakini namshukuru Mungu kwa sababu sasa hivi kiukweli mpaka namwangalia yule mtu hivi ni ule au namfananisha, amebadilika, amekuwa wa tofauti sana. Sasa hivi tuna amani jamani, hata njia sasa za uchumi zinafunguka. Kwa hiyo kipekee namshukuru Mungu kwa sababu Mungu amenifungulia njia. Sasa mke wangu jamani, sasa hivi yani mpaka mwenyewe nilikuwa huku nasema sasa kule nyumbani yani amani kabisa. Nilikuwa nimefika mahali nawaza toko, lakini sasa hivi kweli namshukuru Mungu kabisa. Ni ifike saa ngapi yeye na kanisani, baba najua unato kila kitu kimekaa sawa. Kweli namshukuru Mungu kwa sababu Bwana ametenda mambo makubwa na ya kushangaza. Alafu pia mtumishi aliwahi, niliandika nadhani hiyo tarehe, akasema kwamba naona Bwana anafungua njia za uchumi. Kwa kweli huu mwezi ulioisha wa 9 kama kwenye tarehe 20, kama tarehe 20 19. Yaani nilishika hela ambayo nilishangaa kwa siku kadhaa, lakini kiukweli huu mwezi wa 9 umeisha, yani nusu mwezi nimeshika zaidi ya 200,000. Yaani nilishika kiajabu mpaka nimeshangaa mwenyewe. Yaani mpaka nikamuuliza na cha kushangaza mwezi huo nimeshika zaidi ya 200,000, lakini na mke wangu naye mwezi huo huo njia zikafunguka. Kila mahali ni kazi, mara 10,000, 5,000, 15,000. Ya mpaka tunashangaa. Yaani nyumbani hakuna tena ile mawazo mawazo. Leo naambiaje mke wangu? Mama sasa inabidi kunywa maziwa. Hii mambo ya tena. Nimekumbuka mtumishi bwana alisema sasa hivi Huku kurudi kwenye rangi ni sisi wenyewe tunajina. Sasa hivi bwana, naona sasa hivi mambo yamekaa sawa. Sasa hivi mke wangu jamani, na anatoa hela vizuri, yani mpaka nashangaa. Naambia baba, leo mimi ni kila wewe hebu shika hela kalete kitu fulani kitu fulani. Mtumishi pita akanipigia simu. Uko wapi? Ah, nikamwambia niko nyumbani bwana, tunaandaa mambo huku bwana. Nikasema mtumishi atasema huyu jamani anapika eh. Yaani kwa amani kabisa, nilikuwa na amani na raha kweli, namshukuru Mungu. Kingine namshukuru Mungu sana kwa sababu hili kanisa kweli Mungu yupo.
Amen.
Hakika Mungu yupo. Mtumishi Lema anasema jamani, natamani muelewe, na ni kweli. Mpaka namshangaa, anasema natamani nifanyaje? Muelewe. Natamani muelewe hichi ninachokisema kwa sababu ni kitu ambacho ni cha Bwana. Kiukweli mahali hapa Mungu yuko live kabisa. Kwa sababu Mungu anafanya vitu ambavyo katika mahesabu ya kibinadamu hayawezekani. Lakini unashangaa tu hii njia imetokeaje ghafla? Yaani unaona kabisa wepesi yani. Yaani ulikuwa unaona kabisa hapa mimi naanguka kabisa yani. Lakini Bwana anafanya muujiza wa kushangaza. Kweli jamani, tushikeni huu ujumbe. Ujumbe huu ni ule wa kweli. Watu wanasema hakunaga nabii kipindi hiki, yani nyakati hizi, dunia hii, yani wanaamini kwamba agano la kale, yani wakati ule manabii walikuwepo, lakini sasa hivi hamna. Lakini kweli manabii wapo.
Amen.
Mungu ametuma manabii wake. Huyu mtumishi hapa ni nabii wa nani? Wa Mungu. Na Mungu amemtuma. Sio yeye anasimama hapo anasema tumi. Kuna saa anasema hata sauti inabadilika kabisa, najiuliza huyu mtu si wa kawaida. Kweli sio mtu wa kawaida. Ni Bwana anamtumia akiwa hapa. Ndio maana hata naye akifika kule inabidi naye ashangae. Mbona kuna vitu nilitoa vipi ambavyo mimi mwenyewe sielewi hizi hesabu. Hebu ngoja nipite. Kwa sababu akiwa hapa si yeye, ni Bwana anamtumia. Kwa hiyo tusimzoee kwa sababu tuko naye tunasema tu ndugu ndugu. Huyu ni mtumishi wa Bwana, ni lazima tumheshimu.
Amen.
Japokuwa anasema kwamba sisi wote ni ndugu, lakini tutambue nafasi aliyoko naye kwamba huyu mtu ni wa kufanyaje, tumpe heshima yake. Kwa sababu tukimpa heshima ndivyo Mungu atafungua na njia na baraka tutamuona Bwana.
Amen.
Kwa hiyo na kipekee namshukuru Mungu kwa sababu kazi ya Bwana inasonga mbele kwa kasi ya kushangaza. Wasemaga kasi ya 4G. Hii imepita 4G, nadhani imepita hapo. Sasa kiukweli ni kwamba sikuwahi kuona kanisa linafunguliwaga ambalo kwa miezi kadhaa mpaka watu wanasema ha, ina maana hili kanisa la kanisa la kimaajabu. Mtu anafungua kanisa zaidi ya miaka 10, lakini unakuta hakuna kinachoendelea, lakini kanisa hili linashangaza, inakuwa ni historia mpaka wanajiuliza inawezekanaje haya mambo, kwa sababu linaenda kwa ufunuo. Kila kitu ni nini? Ni ufunuo. Hutoi ufanyi, lakini ni kila kitu kinaenda kwa nini? Kwa njia ya nini? Mtumishi anasema kesho kila kitu imekuwa sawa, na unashangaa kesho kweli mkiamka vile vile kama alivyotamka. Huo ni Bwana. Huo ni nani? Ni Mungu. Sio mwanadamu anafanya hayo mambo, ni Mungu. Kwa hiyo tusimame kwa uaminifu kwa Bwana na amani na imani kwamba ujumbe huu utatufikisha na Tanzania hii itamjua Mungu wa kweli halisi, sio wa historia tena, bali ni Mungu. Sasa wewe wenyewe watasema kweli kabisa huyu Mungu sasa ni wa live, tumeona, kwa sababu wataona. Mimi naamini hilo, wataona.
Amen. Amen.
Wataona. Na sasa hivi wanabaki wanashangaa. Yaani mimi kuna mahali nikipita wanasema jamaa sio wa kawaida. Kuna namna. Sio yaani tunamuona tu hivi lakini hakuna kawaida. Si, ni kweli sio kawaida, lakini nisingekuwa hivi pasipo kujua ukweli. Huu ukweli niliotambua ndio maana unaonekana si kawaida. Kwa kuwa nimejua kweli ya Kristo, sasa nitumtetee huyu mwamba aitwaye Yesu Kristo ili ajulikane mataifa yote ulimwenguni. Kipekee namshukuru Mungu sana. Mbarikiwe na Bwana kwa ushirikiano wenu wote mpaka tumefikia wakati huu. Bwana abarikiwe sana.
Ndugu yangu, ubarikiwe na Yesu. Tunamshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya ndugu yetu. Hakika Yesu alisema na wewe, na hakika Bwana Yesu amefanya.
Amefanya.
Sasa Mungu ananiambia hivi, anaenda kufungua njia za uchumi kwa hatua nyingine.
Amina.
Sawa? Tunakata laana kizazi chenu inayokamata uchumi kwenye kutoka kwenye mama na baba, na pia tunakata Mkeo kutoka kwa baba yake na mama yake. Sawa eh? Ndoa yenu naiunganisha katika ulimwengu wa roho.
Amina.
Yes. Hicho ambacho unakiona kinakuja zaidi ya hicho.
Amina.
Umepata vizuri? Yes. Nilikwambia wewe ni mtume, sawa eh? Na huduma yako kubwa zaidi itakayokuwa inafanya kazi ni hili: uponyaji, miujiza na ishara. Umepata vizuri? Bila shaka yote itakuwa. Bila shaka yote iko kwenye rekodi hapo. Sawa, itakuwa hiyo. Kwa hiyo Mungu anakuandaa kwa ajili ya kazi yake mashuhuri kabisa hapa duniani, kwa ajili ya kupeleka ujumbe wa Yesu kuelekea siku za mwisho kabla ya kuja kwake. Na kingine pia una huduma pia hata ya kinabii. Sawa eh? Naona kinywa chako Yesu atakuwa anakitumia pia kusema. Utakuwa ukitamka maneno, sawa eh? Hata sasa hivi pale mtaani utakuwa ukitamka kitu itakuwa. Unapata vizuri? Tamka itakuwa pale. Ukitamka itakuwa bila shaka yote. Wewe mwenyewe uliona juzi tulipigiwa simu, kulikuwa na binti moja alitaka kuruka kichaa. Walimpandikizia pepo la kichaa. Sasa watu pale walikuwa wamezunguka pale na nini, wakatupigia simu tukafika pale. Sasa watu walishangaa, waambie watu sio mimi, ni Yesu. Sema hawakumuona Yesu, lakini alikuwepo pale. Mahesabu yalikuwa mepesi tu. Tukamwona yule binti kwanza, nikaona natazama, nikaona uchawi umemzunguka hivi, tukaukata ule ka. Alafu baadaye Mungu akanipa mbinu, akanambia waambie wengine washike miguu. Tukamwita dada mmoja, nikamwambia lete mkono wako, nikiposhika hivi nikamwambia ashika kwenye kitovu na hapa nyuma. Tukaanza kuharibu zile nguvu za adui. Umepata vizuri? Baadaye Mungu akanionyesha ule uchawi. Kuna vitu alikuwa analisha, kwa hiyo tukawa tunatapisha kitu kama nyoka, sawa eh? Kana tapisha ile nyoka. Baadaye nikaona ubongo wake wameingiza kitu kingine cha kutaka kumrusha kicha. Bwana akaniambia ondoa hii. Ghafla nikaona ubongo wake umerejeshwa, tukaupachika ule ubongo. Sawa? Yalikuwa ni mahesabu. Unapata vizuri? Omba pale, kata zile nguvu, kata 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 kata. Baadaye nikaona lile pepo linaondoka. Baadaye yule binti akawa amelala hapo. Wale wakasema basi mfungue. Nikamwambia subirini, subiri mahesabu ya roho, tulieni, mbona mna haraka hivi? Baadaye amelala pale, nikaona yule ibilisi amefunga kinywa cha yule binti. Sawa eh? Baadaye nikatulia. Dada mmoja akamwita, hakuweza kuitika. Nikamwambia tulia. Baadaye nikamwona Bwana amekuja kama mfano wa ua. Ua si mnafahamu eh? Kama njiwa mweupe. Akaniambia sikiliza. Fungua hiyo fungua ile kufuli hilo. Niliona kama likufuli kwenye nikaona pap, tukafungua ile. Mimi nimesimama watu hawaoni. Nimehesabu tu ya kimungu ya kiroho. Akafungulia kinywa afu nikamwambia yule dada, haya muite sasa. Kumuita akaitika. He, ulijuaje? Nikamwambia sasa si ndio maana ulituita. Ndio maana ulituita. Umenipata? Kwa hiyo waambie watu yule ni Yesu alikuja pale. Waambie waje wakutane na Yesu. Yupo. Umenipata? Yule dada mwingine yule naye alitaka kuruka kichaa, unakumbuka eh? Gaspar. Leo hii ni mzima wa afya kabisa. Ni nani? Mwamba mashuhuri Yesu. Kwa hiyo ndugu Samuel, pokea hilo Mungu amekupa na hubiri Injili. Ananiambia anafurahishwa sana na wewe kwa uwezo wako wa kuamua kulihubiri neno la Bwana. Lipeleke kwa maarifa, sawa eh? Yesu ana watu wake atawakusanya kwa wakati wake. Mungu akubariki sana. Naona kinywa chako kinatibiwa. Sasa utatamka jambo lolote litakuwa. Sasa lazima uwe na tahadhari. Sawa, unaweza kupata hasira ukatamka jambo baya litatokea. Sasa lazima kinywa chako sasa uanze kukitunza. Umenipata vizuri? Yes. Hiyo Mungu amekupa. Barikiwe sana. Amina. Ndio ndugu, karibu.
Haleluya. Mbarikiwe sana. Ushuhuda wangu ni ushuhuda ambao ni mzito sana na unasikitisha sana sana sana. Kipekee cha kwanza namshukuru Mungu, Mungu aliyewaokoa wana wa Israeli, namshukuru sana, na Mungu ambaye anazidi kunilinda hadi mpaka sasa namshukuru sana, kwa sababu bila yeye nahisi mimi ningelikuwa nimeshakufa na kaburi langu lingekuwa limeshaota manyasi. Naweza nikaanza, ilikuwa mwaka 2016 nilienda kwa baba yangu mdogo pale.
Ushirombo pale mkoa wa Geita pale nilienda, ilikuwa 2016. Nilivyofika pale, yule mama wa pale ambaye ni mke wa baba wangu mdogo alikuwa ni mtu mshirikina sana. Yaani ushirikina wake yeye sasa ulikuwa unaelekea kwa mke mwenzie ambaye ni mke wa baba yangu, umeona? Kwa hiyo yule mama akiwa anaenda kwa waganga kule, kwa waganga anaambiwa kwamba ili unapotuma madawa yako inabidi umtumie mtu fulani, naona ukitumia yeye zile dawa zitakamata kwa wepesi sana. Kwa hiyo yule mama akawa ananipeleka mimi kwa waganga, tunaenda pale tunatengeneza dawa, muda mwingine unatoka usiku, muda mwingine anaweza akakuamsha saa 8 za usiku, unaenda makaburini. Ukifika pale makaburini unaambiwa katikati ya kaburi kazore mchanga, utakapotoka kule usigeuke nyuma. Yaani chochote utakachokisikia kule nyuma yako usigeuke. Na kweli ikawa saa 8 za usiku, muda mwingine unaagizwa unaenda kuchukua ule mchanga unamletea, anatengeneza dawa anazozijua. Umeona? Kwa hizo siku zikawa zinaendelea, unatengeneza dawa. Yule mama ikatokea sijui kulikuwa kuna jirani yake walikosana na hisi, walikosana, walivyokosana akaniambiaje, sasa huyu mama nahitaji wafarakane na familia yake ahame hapa. Unaona? Kuna dawa fulani hii minyaa si mnaifahamu? Minyaa ile akaniagiza nenda ukachume minyaa miwili. Nikaenda kuchuma minyaa, kuna dawa fulani alipaka kwenye ile minyaa. Akaniambia nenda kwenye ile familia. Yule mnyaa wa kwanza utakapopita kwenye ule mji, yani kwamba ndio umeingia kwenye ule mji, mnyaa wa kwanza unauangusha. Yaani unauangusha kwamba hapa ndio umeingia kwenye ule mji, unauangusha mnyaa wa kwanza. Mnyaa wa pili unaenda kuangusha mwishoni unapovuka sasa ule mji unauangusha. Matokeo yake utakapojua kwamba ile dawa imeshika, yaani ule mnyaa uko kwa ajili ya kwamba ule mnyaa ukishika, ina maana ile familia yatatokea mzozano mule ndani ambao mzozano haueleweki, yaani kitu chenyewe kieleweki, watazozana pale, watoto wanaenda hivi, baba hivi, mama hivi, yaani wanakuwa wamesambaa hivyo, ni kuhamisha. Kwa matokeo yake anakuambia kuwa asubuhi utaamka asubuhi sana, unapita kwenye ile mji. Ile minyaa ukikuta sisimizi wamejaa, wamerundikana kwenye ule mnyaa, ujue dawa imeshika. Ukikuta sisimizi hawajarundikana pale, hamna sisimizi hata mmoja, ujue dawa bado haijakamata. Kwa hiyo kama dawa ikiwa bado haijakamata, kuna dawa fulani alikuwa anaitumia, kama ile imekataa anatumia dawa nyingine. Kuna miti fulani hivi alikuwa na yenyewe anaitumia kupaka dawa, ni dawa tena nyingine. Umeona, akawa anatumia ile dawa na niagiza mimi. Yaani watoto wake wagusi kuwaagiza, na niagiza mimi. Kipekee, yaani namshukuru Mungu sana kwa sababu alikuwa ananiokoa na vitu kama hivyo. Unaona? Ile dawa ikishindikana ile ya mnyaa, anabidi kutumia njia nyingine. Na yenyewe ila ni dawa ya miti, unatuchonga tu miti. Kuna miti fulani wanaita rumambo. Yaani unakachonga na kawekea ncha kali kwa huku. Kwa ile dawa unanuiza maneno fulani kwenye tule tu miti, afu unaponda usiku. Unaona? Sasa ikaenda vile yule mama mke mwenzie alikuwa amebeba mimba, unaona? Alikuwa amebeba mimba, anaishi Igunga, mke mwenzie yeye Igunga. Akawa amebeba mimba, akaanza kusemaje, anawaambia vijana wake, sasa huyu mama amebeba mimba ya mtoto tena wa pili. Ina maana yani tufanye juu chini yule mtoto afie tumboni, ikishindikana yani afe mama au na mtoto, au afe mama pamoja na ile mimba. Na atakayetengeneza hii dawa kule wananiita Bundara kwa kule. Atakayetengeneza hii dawa ni Bundara. Unaona? Atakayetengeneza hii dawa ni Bundara kwa sababu yani ilionekana kwamba mimi nikitengeneza sijui ndo dawa zinashika, na mimi sikuwa na namna, huwezi kukataa. Ukikataa isei, yani sijui kwanza, yani kwanza ukikataa kichapo cha hapo ni kichapo kikali sana, mateso makali sana. Kwa hiyo yani nilikuwa nayafanya nikiwa mimi mwenyewe sipendi, lakini nayafanya kulingana niko chini ya amri, na usipotekeleza utakutana na kipigo kikali sana. Unaona? Kweli yule mama alikuwa amelima mahindi shambani. Kwa hiyo yale mahindi ilikuwa yakiiva tu yameenda kuiva, wizi walikuwa wakivunja wanachoma. Muda mwingine unakuta karanga zimeng'olewa, yani mahindi yameondoka. Maana nakumbuka ananiambia kwa sasa hivi tunaenda kuwakomesha hao wizi, tunatengeneza dawa atakapoiba Miguu inavimba, asiporudi kuomba msamaha anakufa. Unaona? Yule mama alinielekeza dawa ya kutengeneza wale wezi, watakapoiba unawafanyia hivi na hivi, unaenda shambani unanyoa, unachukua mchanga wao ile unyayo wake unazoa. Ina maana unachukua na bread ile ya baiskeli, si mnaifahamu? Unachukua na ile bread unachanganya na dawa fulani. Ile dawa ananiambia kwa usiishike kwa mkono, yani unachanganya kwa kutumia kijiti, unaingiza mule ndani ya ile bread. Ile bread unashindilia upepo, unaitunza. Kwa utakapoitunza matokeo yake ile breda itavimba. Yaani si inajaa kwa mduara hivi. Kwa upande mmoja utavimba kama vile, yani utavimba kama vile nadhani chura mlishamuona tumbo lake lilivyo hivi. Ile breda itavimba kwa mfumo huo upande mmoja, sio upande wote, upande mmoja. Unaona? Kumbe yeye akanipatia sasa mchanga fulani, akaniambieje huu mchanga ni wawezi wale wanaoiba mule shambani, nenda ukatengeneze na hii breda ukaifiche kwa babu yako, baba yako asiione. Unaona? Ukaifiche chini ya uvungu kwa babu yako kule, ili baba yako asione. Mimi nikajua kweli ile dawa ni kwa ajili ya wezi. Ile dawa nikatengeneza mara, nikashindilia ule upepo kama alivyonipa maelekezo, nikajaza ule upepo. Kwa hiyo baada ya muda ilipita nahisi kama wiki moja, nikasikia kule yule mama mke mwenzia ile mimba kazaa mtoto, lakini ni kijiti. Kijiti si mnafahamu, yani mtoto ambaye hajatimiza miezi yake, unaona. Nikasikia kuwa amezaa vile, unaona. Sasa baadaye akaniambia wewe naendelea kutengeneza nini ile danili, ile dawa. Kweli nikawa natengeneza, ndio natengeneza, huyu baba hatambui kuwa kwamba kuna vitu fulani vinaendelea, hajui. Nikawa natengeneza, naendelea kujaza ile breda. Yaani nikikuta imepunguza upepo najaza, nikikuta imepunguza upepo najaza. Mwisho wa siku unahisi ilikuwa ni msimu wa mavuno, tunavuna mpunga. Kwa akaniambieje, nenda kimbia kule kwa babu yako, sio mbali sana, ni huko huko maeneo ya shambani. Kimbia kwa babu yako, angalia ile breda ina hali gani. Nikaenda kuangalia ile breda. Kumbuka huyu mama ameshazaa mtoto wake ambaye hajatimiza miaka, ina maana amevundikwa, hajatimiza miezi, amevundikwa. Sasa nikaenda ile breda kweli nikakuta imevimba kwa mfumo, yani upande mmoja ni imevimba kwa kutaka kama vile kupasuka. Nikarudi nikamwambia mama, ile breda imevimba upande mmoja, imetaka vile kama kupasuka. Akaniambieje, vizuri sana, nenda ile breda muishindilie na babu yako, muishindilie hadi ipasuke. Unaona? Kweli mimi nikaenda, mimi nikajua kuwa kwamba ni wizi hao wanaoiba shambani labda ndo wamekamatwa hivyo. Kwa hiyo nikaenda kujaza ile breda. Ile breda tukashindilia shindilia ikapasuka. Ile kupasuka, mpasuko wake ulinishtua hadi ilibidi nikimbie kwanza kutoka ile sehemu. Kilitokea kama kitu cheupe pa kikaruka hivi juu. Nikamwambia bana, kile nimeshindilia ile kimetokea hivi na hivi hivi na hivi. Akasema ah, imeisha hiyo. Unaona? Muda baada ya siku mbili nikasikia yule mama yake na ambaye ni mama yangu mdogo ambaye ananiagiza vile vitu, anawambieje? Anamwambia mwinga wake, yaani yule mama tumemkomesha mke mwenzie na Mode, mke mwenzie na Mode ndo mama yangu mdogo huyo, tumemkomesha. Bundala ameshindilia ile blade, yule mtoto amekufa. Kwa ile bread ilikuwa kwa ajili ya kumuua yule mtoto. Kweli nilivyotambua kuwa ile bread ilikuwa ni kwa ajili ya kumuua yule mtoto, kweli hicho kitu kiliniumiza sana. Kiliniumiza sana, yani kiasi kwamba nikakosa namna, nikajiulizaje, hivi kweli hii dhambi ni dhambi gani? Huyu mtoto mimi sina kosa naye na sioni uhasama wa kumuua huyu mtoto, laiti ningelijua nisingelifanya. Kweli yule mama nikasema mimi moyoni, akiniagiza dawa kwamba katengeneze dawa ufanye hivi, nitakuwa nafanya tofauti na anavyotaka yeye. Na kweli akawa ananiagiza dawa, nenda ukafanye hivi, nafanya tofauti, kafanya hivi, nafanya tofauti. Ikafikia stage ile kitu kikanichosha sana. Nikaanza kutengeneza mpango nitoke pale nirudi nyumbani. Na ule mpango nikautengeneza bila kumuhusisha kuwa kwamba mimi nataka nitoke hapa.
Unaona? Sasa nikawa natumia mawasiliano ya sirisiri hivyo bila yeye kutambua. Maana akitambua, cha kwanza ana uwezo wa kuangusha gari akawaua wote. Maana siri zake nyingi nilikuwa nimeshazifahamu. Kuna wakati ananitembeza porini ananiambia, wakati nikikuagiza kanichimbie mti fulani, sitaki niwe na kuelekeza ni mti gani. Yaani wewe umeutambua moja kwa moja. Nikikwambia mti fulani wewe unakimbia kuleta. Unaona? Sasa ile miti namshukuru kwanza na Mungu, maana miti yote aliyonielekeza yani siitambui hata sasa hivi siitambui. Namshukuru Mungu jambo kama hilo, maana nilikuwa nalifanya kinyume na malengo yangu, yani kinyume na akili zangu mimi. Unaona? Kwa hiyo nikatengeneza mpango wangu wa kutoka kwa yule mama kurudi nyumbani. Kweli namshukuru Mungu niliweza kufanikisha. Babangu alikuja yani kama surprise kwenye ile mji. Yaani hakujua kwamba amekuja kwa ajili ya kutuchukua sisi, maana sisi tulikuwa tunatengeneza kisirisiri. Unaona, babangu akafika kama leo, akamwambia bana, nimewaijia wanangu niwarudisha. Wakaanza kubisha bisha hapo. Wakawa nabisha, haiwezekani watoke hivi, maana huyu mmoja anasoma, itawezaje muachishe shule? Mimi mwenyewe nimetarajia bora hata niachie shule, maana ni mateso makubwa ambayo nilikuwa nayapitia sana pale. Unaona? Nikawa natamani, lakini baba kulingana na jinsi maana sana sauti kubwa ni mzazi, utakataaje? Na hicho kitu kilikuwa ni surprise, angelikuwa anakitambua toka zamani, yule mama angelifanya vitu, unaona? Sasa pale tukawa tumetoka, ilikuwa ni siku ya Jumapili, tukatoka tukaenda nyumbani. Kufika kule nyumbani, nashukuru Mungu, mamangu yeye ni mtu ambaye ameokoka. Yaani kwa upande wa mama ni watu ambao wameokoka, wanamjua Yesu. Japokuwa yani wanamjua Yesu kwa jinsi walivyoaminishwa toka zamani, unaona? Sasa mimi nilivyofikia kule kwa mama, tukafikia kwenda kanisani, tukaanza kusali, namshukuru Mungu, nilikuwa namtumikia Mungu kwa sababu mimi toka zamani pamoja na kufanya vitu kama hivyo nilikuwa natamani, yani naona akili zangu pamoja na madawa yale. Naona madawa si kitu, Yesu ndo anaweza, unaona. Nikaenda kule kwa mama yangu nikafanya. Sasa yule mama akampiga dadangu, yani ilikuwa dadangu ametoka sokoni kuemea, ambaye tulikuwa naye huko kwa huyu mama. Alikuwa ametoka kuemea, ghafla amefika njiani kizunguzungu, akakosa nguvu, ikabidi akae. Sasa alivyokaa akarudi nyumbani analia, ameshindwa hata kupiga, kuuliza nini, anasema nimepatwa kizunguzungu ghafla, hata sielewi ni nini. Sasa kesho yake tukaenda kanisani, ilikuwa ni siku ya Jumapili, na maana ile tatizo lilimpata siku ya Jumamosi, kesho yake Jumapili. Mimi nilikuwa fundi mitambo kwenye ile kanisa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikiamka tu asubuhi naenda kanisani, mtumishi akasemeje, ambaye ni nani hapa ambaye ikifika jioni yani kichwa kinauma kupita maelezo. Ikasimama dadangu akaonyeshwa pale kuwa huko nyumbani mmetumiwa vitu fulani. Mimi nilitambua kuwa hapa tumeondoka, lazima hiki kitu kitatokea. Hilo nililijua toka zamani kwa sababu huyu mama nilikuwa namjua. Naona kweli akaombewa pale, tukaombewa pale, baadaye hicho kitu kikaisha. Na huyu baadaye ilivyofika siku zilivyoendelea, mtumishi ambaye nilikuwa nasali pale akawa yani sijui niseme aliingiliwa pepo fulani, yani akatoka kwenye uwepo wa Mungu, akaanza kabla ya kuhubiri anaanza kufuata yani mambo, anasema mimi hapa sina watendakazi, sina nini, sina wateule, sina nini. Baadaye sasa hicho kitu nikaona bana, hiki sio kitu kizuri, ikabidi niachie kusali, nianze tu kufuata mambo ya dunia dunia hivyo, unaona. Nilivyoachia kusali, baada ya wiki moja ukanipata ugonjwa ambao toka nimezaliwa sikuwahi kuupata. Huo yani ni mchango, lakini kwa jinsi watu nikiwaelezea na kuambia huu ni mchango wa kiume, mchango wa kiume. Usiku nimelala, yani tumbo lilitokea kama kuugua tumbo. Mimi nikajua ni tumbo tu la ghafla, maana kuna wakati unaugua tumbo unajigeuza geuza linapoa. Sasa nikaona tumbo mbona hili limezidi na linakaba kama vile umefungwa kamba hapa tumboni. Sasa nikasema mbona hili tumbo limezidi? Mbona hii sio kawaida na ugonjwa hujainipata. Kupiga staili zote, yani unakaa staili zote, unatoka nje usiku huo, lakini hamna tumbo kupoa. Nikasema aisee, ni pigo kubwa. Ikabidi kumuomba Mungu, japokuwa nimeacha kusali, ikabidi kumuomba Mungu. Jamani, Mungu kweli huwa tunamkumbuka sana, lakini ukiwa na shida unamkumbuka, ukiwa na raha huwezi mkumbuka. Nikaanza kumuomba Mungu, kumuomba Mungu kweli, lakini tumbo halipoi. Kesho yake asubuhi wakanielekeza madawa ya mitishamba hapo, nikatumia, lakini hamna. Nikasema mimi mwenyewe akili zangu nikaanza kujiuliza, ila hili tumbo mbona kipindi na sali ilikuwa sipatwi kweli? Kipindi na sali nilikuwa yani homa ilikuwa yani hata homa ikinipata situmii dawa yoyote. Homa yani Kichwa kinipate situmii dawa yoyote, lakini nikasema aisee, nimenyosha mikono, huu ugonjwa huu na uwezo wa kurudi kanisani sina. Yaani naogopa kurudi kwenda kanisani, japokuwa ananiambia bana njoo usali, wewe njoo usali, naambieje haya nitakuja, lakini siendi. Ila kwa baadaye ugonjwa wa tumbo ukapoa, ila kuna ambao walikuwa wananiambia ugonjwa bana ukienda vibaya utakuua. Unaona, lakini nikasema aisee siwezi kufa. Kwa hiyo ili tena 2021 pale nikawa nimetoka huko kwa mama, nikasema niende huku upande wa baba kwenye ukoo wa baba sasa, niende nikawasalimia huko, niende nikalimia huko. Kwa hiyo nikawa nimetoka pale nikaenda huko kwa baba. Nilivyofika kule kwa upande wa baba, yani upande wa baba, ukoo wa baba. Kule yani ni Waroma Uislamu. Kwa hiyo kusikia kwamba hawa ni warokole hamna kabisa. Yaani kwanza wakisikia ni warokole yani ni kitu ambacho yani wanakutukana sana, unaona? Hawataki kitu kama hicho. Bora wasikie ni Mroma au Muislamu. Unaona, nilivyofika kule kwa upande wa baba, baba mwenyewe babangu mzazi, naweza nikasema kwamba ni mchawi. Babangu mimi mzazi, naweza nikasema ni mchawi, japokuwa mimi babangu sijaishi naye, nimezaliwa sijaishi naye, sijakaa naye, lakini naweza nikasema ni mchawi, japokuwa anajiweka uganga uganga, lakini ni mchawi. Unaona, nimefika huko mi kazi yangu ni kutengeneza pikipiki, nikafika nafanya kazi hivyo, lakini huko nikifanya kazi, mbona kazi haiendi, wenzangu wanapata wateja, mimi sipati wateja. Nikampigia simu baba yangu, nikamwambia mimi bana hivi na hivi, nikamuelezea, akaniambieje sasa mwambie kaka yako akupeleke makaburini ambako wamezikwa mabibi zako, anani yako, uende pale ukaombe kuwa wakufungulia njia za kazi. Kweli unajua ukiwa usali na ukiwa yani hujamjua Mungu vizuri, unaweza ukaviamini vitu kama hivyo. Kweli nikabeba maji alivyonielekeza kwenda pale, naanza kuongea maneno, nikampigia huku ndugu yangu nikamwambia, ambaye ndio dada yangu ambaye ni Kurwa. Nikamwambieje bana, mimi nimeenda makaburini hapo kwa bibi, nimeongea hivi na hivi, akanitukana. Naambia wewe hivi wewe unawezaje kwenda huko makaburini hivi hivi kweli mmemwacha Yesu hivi hivi? Kaambieje sasa mimi nifanyeje? Kwanza nikamwambia mimi kwanza kuanza kusali ili nisali hadi nipate pesa ndio nitaanza kusali, ila hivi hivi siwezi kusali kwa sababu watu wanaosali ni maskini, hamna tajiri. Unaona, nikamwambia vile, unaona. Baada ya siku zilivyoendelea, babangu akatoka Chato, anaishi Chato, akatoka kule Chato akaja huku Kahama, ambao ni mkoa wa Shinyanga, huko akaja kule. Alivyofika kule akasemeje, sasa wewe ni mwanangu, ni mwanangu wa mwisho, nataka nikurithishe uganga wangu, nikurithishe uganga wangu. Japokuwa na kaka yako naye nitampatia, asichukie akaona ninakupendelea wewe, naye nitampatia, ila wewe nitakupatia zaidi zaidi yake. Unaona? Kuna akaanza kunielekeza elekeza baadhi ya mamiti pale, ananielekeza baadhi ya madawa, akawa ananielekeza elekeza pale, lakini pamoja na kunielekeza, yani naona kabisa yani japokuwa ninakubali, lakini nasikia kabisa kuwa Yesu ndio kila kitu. Yani nasikia hiyo sauti inaniambia Yesu ndio kila kitu, hata haya madawa hamna kitu. Maana babangu ni mchawi, akisema kwamba wewe kufikia jioni anakuua kweli, unakufa kweli. Na akisema kwamba wewe kufikia saa ngapi hata mguu uvunjike, hiyo kweli anaweza. Lakini nikaona mbona Yesu ndio kila kitu. Akanipatia madawa, akaniambieje sasa kuna dawa ambayo nyingine ila nitakuelekeza polepole. Unaona kuna watoto ambao wanazaliwa, watoto wadogo ambao bado hajaanza kuona. Yaani bado hajaanza kuona. Huyo mtoto ikitokea amekufa kama bado hajaanza kuona, akazikwa. Wanaenda kumfukua yule mtoto. Wanaenda kumfukua yule mtoto, wanawasha moto. Endapo akishamfukua wanawasha moto. Kwa hiyo akishawasha moto, wanatengeneza moto mkubwa, wanaanza kumbanika mtoto kama jinsi unavyobanika nyama. Kama jinsi unavyobanika nyama kwenye moto, wanaanza kumbanika yule mtoto hadi atakapoungua awe kama mkaa. Unaona? Kwa hiyo akishakuwa kama mkaa ndo anasagasaga unakuwa unga. Ule unga wanautumia, yani wanautumia yani tuseme kama mchawi. Mchawi sana anaweza akapita usimuone hadi na roho wa Bwana akufunulie kuwa ndo huyu hapa. Kwa hiyo anatumia kwa yani ile dawa mtoto ambaye bado hajaanza kuona, kwa hiyo inakuwa kama mfumo huo. Unaona? Akaniambia, lakini nikaumia, nikasema hivi wewe baba mbona ndo mjangiri hivi? Ai. Nikasema ndo jangiri hivi, aisee dawa mbona ni kali hivi?
Unaona? Sasa mimi nikatoka hapo nikasema bana niende kanisani. Sasa kufika kanisani kule, yaani nikaona bana Ijumaa ngapi niende kanisani mimi nianze kusali. Maana maisha bila kusali sio maisha mazuri. Kufika kanisani wananiambieje bana wewe fundi mitambo. Wakawa ndio kama wamenifukuza vile, maana sipendi. Unaona, wakawa kama vile wamenifukuza, nikakaa hivyo. Kweli mzee akawa ananipatia dawa, nimetoka hapo akaniambieje bana kuna mama mmoja kule anataka kukuua nini. Nikasema ukiwa vitu kama hivyo kweli unaweza ukaamini kwamba kweli anataka kukuua, maana ana mganga uganga na uwezo wa kukuroga na akakuagua. Umeona? Kweli nikawa nimeviamini, akanipatia baadhi ya madawa, akaniandikia kwenye daftari kwamba madawa haya na haya endapo ukiyasahau, na akaniandikia kwenye daftari uende unayakumbuka. Kweli nimekaa huko, japokuwa nimekaa kwa kuhangaika hangaika, nikatoka hapo nikarudi kwa mama. Kufika kule akaniambia bana, kule umeenda kule kwa mama yako kuna mama mmoja anataka kukuua. Mimi kitu kama hicho kwanza sikiamini. Kwamba aniue hivi hivi, aniue kwanza atawezaje kuniua? Mimi kitu kama hicho sikiamini. Baba akawa ananiambia bana, kuna mtu huko anataka kukuua aisee. Nikamwambia bana, kama anaweza wewe pambana naye mwenyewe, kwa sababu wewe mwenyewe ni shujaa, wewe pambana naye huko huko. Mimi huku siwezi pambana naye. Akaniambia kuna dawa fulani ambayo nimekupatia, unaikumbuka? Nikamwambia itengeneze hiyo. Itengeneze hiyo dawa. Kuna vidawa fulani unaenda ukanunue, kuna sehemu ambapo huwa wanauza haya madawa mitishamba sokoni. Utengeneze hayo, ununue baadhi ya dawa utengeneze, uponde pale kwenye ule mji. Kama unataka wasambae aondoke yule mama na familia yake ahame, tengeneza. Ukitaka wamuue, tengeneza. Akanipa maelekezo. Lakini ile dawa sikuweza kuitengeneza. Yaani nikapuuzia, nikaona siwezi bana tengeneza. Kwanza mimi siwezi nikamfanyia mtu mabaya. Kweli mimi mtu aliyenifanyia mabaya ni tangu nimezaliwa, aliyenifanyia mabaya, mabaya mazito, sijawahi kumrudishia kwa ubaya, isipokuwa yaani huwa situnzi kwanza ubaya, huwa nasamee. Japokuwa mateso yote niliyoyapitia huwa nasamee. Kwanza nikasema mimi huyu mama siwezi tengeneza dawa ya kumuua, sijui nitengeneze, sijui wahame, siwezi tengeneza. Japokuwa umenipatia madawa haya hapa kwamba hizi ni dawa hivi na hivi unaweza kutengeneza watu ukapata hela, lakini namshukuru Mungu sikuweza kuvifuatilia, nilibaki navyo tu hivyo hivyo. Kwa nimekaa kule, nimekaa kwa shida, nikawa natoka, nikawa nakaa huko, njia za uchumi zikawa ngumu. Ukienda kazini, yani wenzio unaona wanatengeneza, unaweza ukampokea mteja anakuambia unajua kutengeneza, wewe hujui bana kutengeneza. Ikiwa yani anakuona kabisa, yani kuna wakati akibanana anakupigia simu anaona unamtengenezea pikipiki inakaa vizuri. Unajua kuna ile mpaka ikafikia stage au nibadili namna ya kutengeneza kwangu, nibadili kutengeneza kama wanavyotengeneza mafundi wenzangu. Unajua kuna ile kutengeneza, unatengeneza kitu kisipone, yani unatengeneza akitoka hapa na kule kinaharibika. Akirudi mmeanza biashara nyingine. Nikaona sasa wacha niwe nawatengenezea, akienda ameenda, labda atakuwa anarudi anajua bana fulani alinitengenezea, nikaenda nimeenda. Yani nimeenda kweli. Nimerudi na tatizo jingine tofauti na lile ulilotengeneza. Lakini nawatengenezea yani jinsi inavyotakiwa, kiasi kwamba yani akienda haiharibiki ile sehemu. Lakini hawaji tu wateja. Nikasema sasa hii imekuwa ni kazi ngumu, wacha nibadili kazi nyingine, hii niisitishe kwanza. Nikampigia simu dadangu, bana mimi niangalizie hapo kazi Geita, mkoa wa Geita hapo. Akaniambia acha niangalie. Sio kitu kigumu sana kukosa kazi, maana kule kazi ni nyingi, kazi ni nyingi. Hata nikamwambia sasa wewe si hata mgodini, migodi huko ni mingi sana. Nikamwambia basi niangalizie kazi za mgodini. Anasema na huku kazi za mgodini hamna. Sasa ukiangalia watu wengine wanapata kazi, basi niende ziwani hamna. Sasa nikasemeje hapa imekuwa ni kazi. Nikampigia ndugu yangu Amosi hapo, bana huko Arusha kazi zinapatikana? Akasema ila kazi. Akaniambia bana kazi na huko ila kazi ovyo ovyo tu hivyo hivyo tunahangaika, kuna wakati tunapata, kuna wakati tunakosa. Sasa itufanyeje? Akasema acha niwe na kuangalizia hivyo hivyo pole pole. Unaona? Sasa nikamwambia basi wewe unaangalia huko pole pole, ukipata unanishtua mimi nakuja. Lakini malengo yangu nimemwambia vile, ila sio kwamba hata akiniambia apate nije huku, hapana. Mimi kwa napanga nikae na ukanda huko nyumbani nyumbani, sitaki kutoka mbali sana. Unaona?
Maana nilimwambia tu vile, ila sina nia sana ya kuja huku. Sasa nikawa nimetoka pale kwamba niende Geita nifanye kazi. Nimeenda Geita pale, nimekaa siku 3. Nikashindwa tena, nikarudi nyumbani, kazi hamna. Sasa nikasemeje, sasa nitakaa na kazi gani? Kusali na penyewe naona kama vile nitaenda kuichezea imani yangu, japokuwa kuna wale ndugu ambao nilikuwa nikisali nao wananiambieje, hivi kweli umeamua kumwacha Mungu unafuata mambo ya ulimwengu? Nawaambia sasa ile aibu aibu bana, unawatia moyo bana, mi kesho nitakuja, utanipitia nyumbani twende. Nikisikia kwamba leo sasa ni siku ya kanisani, ni inabidi kwenda kanisani, inabidi kulala nyumbani au utoke asubuhi. Akija hata muda mwingine anagonga umevunga, huko kimya, hutaki kwenda kanisani. Sasa ikawa inaenda vile, ila nikasema sasa mbona hii hali imekuwa ni ngumu, sio kawaida kuwa hali ngumu hivi. Wacha tu nifanyeje? Amosi nimshtue huko bana, niangalizie kwa hali na mali, nije huko. Na ananiambia bana, njoo, Mungu mimi najua atafungua njia zake. Na kweli nikaangalia huku niliko, kazi ndio hivyo. Mteja anakupigia simu, njoo nitengenezee, anakuambia hela subiri nitakuletea. Ndio imeenda hivyo. Umeona? Sasa ikabidi nije huku. Kweli ile safari yangu ya kuja huku, yule mama ambaye nilikuwa nikiambiwa na mzee wangu kuwa anataka kuniua, kweli yule mama ni ndo tumevuka hiyo, tumevuka Kahama hapo tumeingia Isaka. Yani alikuwa na nia ya kuniua njiani, yani alikuwa na nia ya kupindua gari njiani. Na kweli hicho kitu gari iliharibika kama awamu 4. Alafu na kitu chenyewe cha kuharibika, hata mafundi wa ile gari wanashangaa, hii gari inaharibikaje hii? Mbona tukiangalia iko sawa? Alafu sio ni sehemu za matairi, sio tairi moja, ni tairi zote za lile gari. Ina maana kuharibika kwake ni tofauti kabisa, hata wao wenyewe wanashangaa. Wakawa wanasema basi tufaulisheni tupande gari jingine. Unaambiwa bana, hili gari sio kwamba limeharibika, yani kuharibika kwake ni tofauti. Kumpigia Amosi ananiambieje? Nikampigia Amosi, nimemwambia bana, tumekwama tena awamu hii ya 3. Ananiambieje bana, muombe Mungu, usipoangalia utakufa. Yaani kuniambia hivyo nikaona sasa hii ndo amenipa kibali sasa cha kwenda kufa. Nikasema nivyo, yani nikatamani hata nimkatie simu haraka haraka. Nicho moyo nikasema bana, mi Mungu namwamini nitafika tu salama. Kwanza kufa siwezi kufa. Na kweli ninamshukuru Mungu nimeweza kufika, nimefika salama. Na nilivyofika tu huku kwanza, nimekaa hapo. Ndugu zangu nikawauliza mnasali kanisa gani? Wakataka kunisontea kule juu, ila badala ya kunisontea kule juu, bado hawajanijibu. Ndo nimewauliza, nikawauliza mnasali kule chini, ndo nasonta huku Ngaranumbe huku. Sasa wakaniuliza umejueje ndo umefika huu mkoa wa Arusha leo? Nikamwambia bana, mimi mwenyewe tu nimekuta ninasonta huko, hata sielewi. Baadaye tumekuja hapa ibadani siku ya kwanza, kweli nikawa natazama kanisa hili jinsi lilivyo. Unajua makanisa ya kikapeti haya bana, haya maturubai haya. Kasema sasa hili kanisa si ndo yale sare makanisa ya kuanza kusumbuana, makanisa madogo madogo haya. Acha mbona makanisa mengine huko yamejengeka. Lakini nikasikia mimi, yani kuna wakati unaweza unasikia unaongea kitu fulani kwamba mimi nihame huku, kasikia sauti na kuambia bana usitoke. Nikakaa. Nimesali siku ya kwanza, siku ya pili bana nikasikia bana vile vitu vyangu alivyonilisisha babangu, nikasikia bana acha nivikabidhi, nivilete kwa mtumishi bana, mimi hivi vitu sitaki. Sitaki. Kwanza na vitu hivyo kweli sitaki. Na vitu vya kishirikina hivyo sitaki. Wacha nivilete tu kwa mtumishi huku. Nikachukua vyote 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 vyote, nikasema ni sitaki, nikavileta hapa kwa mtumishi. Unaona? Kweli namshukuru Mungu kwanza, namshukuru Mungu sana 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 sana. Kweli Mungu amenipigania. Kiupande wangu Mungu amenipigania. Cha kwanza ningelikuwa nimeshakufa, na bila Mungu nahisi hata na mimi ningelikuwa mchawi aisee. Bila Mungu mimi ningelikuwa mchawi. Namshukuru Mungu sana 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 sana. Na kuna wakati huwa natazama na kana najiuliza kweli kanisa, japokuwa tunaishi kwenye tunasali katika kanisa hili la maturubai hili, kuna makanisa mengine unaweza ukaenda hata amejengeka vizuri lakini upendo hawana. Na mtumishi hata kukutazama kwamba sasa nina watenda kazi wangu hawa niwatazame au ni wana shida fulani hata niwapigie simu hamna. Mtumishi anasubiri apigiwe simu na mtendakazi naongea yake, yani ni yani anaongea ni kwa maringo, unaona?
Kweli nimekaa mimi nimesali makanisa mengi mengi ya kirokore haya, ninaona na mengine sijasali tunayasikia. Mtumishi mwingine anaweza akafungua kanisa akafunga, matendo yake sio mazuri. Lakini kweli ninakuwa nikilinganisha, ninapima munzani, nikiangalia huku na huku, naona inaegamia wapi, naona kweli inaegamia huku, na sio tu kuegamia, inakaa irudi. Unaona kweli, yani naona kwamba yani hapa kweli iko vizuri, iko vizuri, na namshukuru Mungu kwa sababu ameniokoa mimi, nimetoka mbali sana. Yaani katika kutumia madawa haya, madawa ya kishirikina haya, kweli namshukuru Mungu ameniondoa kwenye hicho kitu, na namshukuru Mungu amenipigania kwa hicho kitu. Kuna wakati mtumishi ananiambia, wewe bana, Yesu amekata ile kamba ile ambayo ulikuwa unaenda kwa waganga. Yaani nafarijika sana moyoni kwa sababu naona ni dhambi kubwa ambayo nimeitenda. Kwa hiyo namshukuru sana kwa Mungu, namshukuru sana kwa kiasi kikubwa, maana hakuna kitu kama hicho ambacho nilikuwa sikipendi kufanya vitu kama hivyo. Mbarikiwe sana.
Mungu akubariki. Unajua wakati nataka nimwambie hebu summarize, Roho Bwana akaniambia mwache amalize. Nisikilize ndugu yangu Doto au Elisha. Bwana wakati unaongea hapo, Bwana akaniambia mwambie asijihukumu kuanzia sasa.
Amen.
Rekodi zako zote Yesu alifuta.
Amen.
Umepata vizuri? Yes, zilifutwa zote, zilifutwa. Nilikwambia wewe una huduma ya Mungu, ndio maana alikulinda sehemu zote hizo. Wewe ulipelekwa kama mtu aliyetekwa. Unajua mtu aliyetekwa analazimishwa kufanya vitu ambavyo yeye havi. Kwa Bwana akaniambia mwambie hivyo vyote mimi nimefuta. Umepata? Sio vya kufa mtu, usifanyaje, wewe futa vyote vimekwenda. Yesu anachokifanya amekupa mawasiliano sasa. Umepata vizuri? Yes, amekupa mawasiliano, vyote kwako vimekufa, na chochote kutoka kwa baba yako na mama yako, si una wapi wapi, vyote vimefanya vimeondolewa. Umepata vizuri? Mungu alikuwa anaitaka ile record. Umepata? Ndio akaniambia muache. Lakini nikueleze, mmoja kati wa wahubiri mashuhuri. Umepata vizuri? Yes. Utaifanya kazi ya Mungu kwa ushuhuda mkubwa sana sana. Umepata vizuri? Kwa hiyo usio na shaka. Umepata vizuri? Usio na shaka kabisa. Yesu aliokoa wachawi. Ndio wale tuwaambia leo wachawi wajisalimi. Yes. Yeah. Kwa hiyo usio na shaka ndugu yangu. Hilo jambo Yesu amependa, na yeye ndiye aliyekulinda kwa sababu ya kipawa chako.
Amen.
Na yeye ndiye aliyekutoa huko Geita kukuleta Arusha. Yeye ndo ana mkakati na wewe.
Amen.
Umepata kwingine kote, maana uliona njia zinafunga hakuna. Wewe ulitakiwa kufika hapa. Na wakati unaongea nikaona miguu yako Yesu ameivaa. Umepata vizuri? Kwa hiyo usio na shaka imekuwa. Yes, mteule wa Bwana. Kwa hiyo kuanzia leo historia fani. Sasa walokole wako hivi, mtu anapo confess, yani anapoelezea historia wengine ile kumtania tania na nini. Wokovu wetu ni sasa. Tunazungumzia sasa, sio jana. Unapata vizuri? Yaani ile jana imekufa. Hata kama akuja akawa ni kahaba, Yesu amemwokoa. Historia ya ukahaba inafanya inafutwa, sisi tunazungumzia sasa. Na hiyo ndio wokovu wa Yesu. Sio historia tena. Kwa hiyo ndugu ameconfess kitu ambacho yeye aliona lazima afanye kutokana na hatua ambayo Yesu afanye, amemuokoa kutoka kwenye njia mbalimbali. Kwa hiyo yeye ameconfess, maana yake ni nini? Sisi tunaanzia hapa kwenda mbele. Yes, mhubiri mashauri. Barikiwe sana. Amina, amina. Basi tumpe mama huyu. Ndiyo mama, karibu.
Bwana Yesu asifiwe wateule.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nimesimama hapa kwa ajili ya kutoa ushuhuda, kumshukuru Mungu wa madhabahu hii.
Amen. Amen.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mambo aliyonitendea.
Amen.
Jambo la kwanza, mimi nilikuwa na shida ya mgongo kwa muda wa miaka mingi.
Amen. Amen.
Ni muda mrefu sana. Na binti niliyemzaa kipindi hiyo nilianza kushikwa na hiyo hali, ilikuwa kwenye hali ya ujauzito. Binti ni mkubwa. Nadhani mtumishi unamjua huyu msichana wangu huyu.
Ndio.
Ndio hali hiyo ilinipata nikiwa kwenye hali ya ujauzito, nikaanza kuumwa maumivu ya mgongo. Nimekuja nimejifungua, binti sasa hivi ana miaka kama 22 kama sikosei. Nimetibiwa, nimeombewa, nimejiombea maombi yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba mnisikilize Mungu alivyo wa ajabu. Nimechekiwa kwa kila namna, nimetibiwa sana.
Nimepigwa x-ray za kila namna, lakini sikupona. Lakini nikawa nasubiri tu kana kwamba kuna siku ya Bwana itafika.
Amina.
Nikawa nimeacha ile historia kabisa ya maumivu, kana kwamba sielezaji tena naumwa. Nakuwa nasikilizia, ni kila nikiumwa namwambia tu Bwana Yesu, shughulika na maisha yangu, unajua karama yangu, unajua huduma yangu, unajua ninavyokutumikia na ninavyokupenda.
Amina.
Bwana Yesu nihudumie wewe mwenyewe. Nikawa siongei tena, kwa sababu mara nyingine unamuelezea mtu hali ulionayo, maumivu unayosikia, anakuletea vitu ambavyo haviko kwenye akili yako wala havikusaidii. Nikawa nimetoa ile taarifa kwenye muelezea mtu, yani simuelezei sana. Labda nisikie tu maumivu siku niende kwa daktari nimuelezee, nirudi nyumbani. Lakini ile kuelezea ndugu na jamaa na marafiki ikawa nimesahau, nisiongei tena. Wala labda wakahisi labda huko katikati nilishapona. Lakini nikawa nimejiinua kana kwamba nimepona. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikawa na ujasiri kana kwamba nimepona, japo nilikuwa na maumivu. Lakini nashukuru Mungu, mara ya kwanza kukutana na mtumishi huyu, kwa simjui wala anijui. Jambo la kwanza kunitabiria kana kwamba Mungu ameniponya ule ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Amen.
Sikuamini, na mpaka sasa hivi mimi ni mzima.
Amen.
Ni mzima na nishuhudia Mungu wa madhabahu kuwa mimi ni mzima. Nilikuwa mimi siwezaji kuinama kufika hapa.
Amina.
Miaka kama 20 nakwambia siinamaji kufika hapa.
Amina.
Siwezi kuinama mimi kufanya usafi ndani kwangu kudeki. Nilikuwa nikikaa kama sina mtu wa kunisaidia na chuchumaa, nafanya kufuta hivi.
Amina.
Lakini namshangaa Mungu, mimi nainama sasa hivi nafagia, nafanya hivi nafagia. Namshukuru kweli Mungu wa madhabahu hii. Ninamshuhuda mwingine wa pili, baada ya kwenye shughuli yangu ya kwenye uchumi wangu, nimemuona Mungu. Nimemuona Mungu sana kwa sababu nilikuwa nafanya kazi pia napata hofu, wasiwasi na nini kwenye shughuli yangu, sioni mambo yakienda. Lakini baada ya mtumishi kunitabiria na kuniambia Mungu amefanya operation, Mungu amefanya operation kwenye biashara yako, kwenye shughuli yako, ninaona mambo yangu yanaenda sawa na kila ninachokifanya nina amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Kwa hiyo Mungu wa madhabahu hii anatenda, anafanya.
Amina. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Mungu akubariki mama kwa hicho ambacho Yesu amekutendea. Wakati unaongea nikaona Yesu anaendelea kufanya usafi kwenye familia yako na kizazi chako chote. Umenipata mama eh? Utaona makubwa ambayo Yesu atakutendea. Hakuna ugonjwa utakaa kwako tena. Vyote vinatoeshwa na operation kubwa Yesu anaendelea kufanya. Mungu akubariki sana. Amina.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kipekee namshukuru Mungu leo kunipa nafasi hii kuwepo tena mbele zenu. Namshukuru Mungu pia amewezesha kufika mahali hapa kusikia hicho ambacho Mungu amekusudia leo mkisikie. Nambariki Mungu pia kwa ajili ya kazi iliyofanyika hapa na wale waliojitoa kwa ajili ya mioyo yao na nguvu zao zote. Ushuhuda wangu, namtukuza Mungu wa mbinguni, yeye ambaye hasinzii wala halali. Mwaka jana nafikiri kama mwezi wa 3 wa 4 nilipewa unabii na hakika umetimia. Ninamtukuza Bwana sana. Amen.